Jina naitwa Mwalimu Shori Fanuel Maduhu, ni mwenyekiti Chama cha Walimu Tanzania wilaya ya Nyamagana kwa maana ya Mwanza Jiji. Ni washukuru na karibuni sana Chama cha Walimu Tanzania. Chama cha Walimu Tanzania tuko katika maandalizi ya shughuli za Mei Mosi kitaifa ambazo zitafanyika jijini Arusha kwa mwaka huu 2024, na sisi hapa mkoani Mwanza shughuli za Mei Mosi kwa maana ya sherehe za wafanyakazi duniani tutaziazimisha kimkoa katika wilaya ya Ilemela ambayo ni manispaa jirani na jiji la Mwanza. Lakini pamoja na mambo mengine, mimi nitumie nafasi hii kutuma salamu zangu za dhati kabisa kwa walimu wote nchini, hususani wa wilaya Nyamagana na jiji la Mwanza, kwamba Mei Mosi ni siku yetu na tumejiandaa vilivyo. Ni siku ambayo pia pamoja na kusherehekea kama sehemu yetu kama wafanyakazi, lakini ni siku muhimu sana kufikisha ujumbe wetu kwa Mheshimiwa Rais ambaye ndio atakuwa mgeni rasmi wa Mei Mosi ya mwaka huu 2024. Na ukumbuke Mheshimiwa Rais ambaye kwa sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ndio mwajiri namba moja. Kwa hiyo wafanyakazi wote tunamtegemea sana katika siku hii ya Mei Mosi. Kauli mbiu ya Mei Mosi mwaka huu 2024 ni nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Kwa hiyo tunaamini katika kauli mbiu hiyo rais wetu atasema jambo hasa juu ya nyongeza ya mishahara. Anayo mambo mengine mtambuka kabisa ambayo tumekwisha mpenyezea, anayo mezani, ikiwemo swala la kikokotoo cha watumishi baada ya kustaafu. Analo, tunahisi na tunaamini mama yetu ni mama mpendwa, ni mama anayesikiliza chini ya serikali hii tukufu na sikivu kabisa. Atakuwa na jambo la kusema juu ya mambo mbalimbali yanayotufanya sisi wafanyakazi tufanye kazi katika hali ya utulivu. Lakini pamoja na hayo, sisi tunaamini yako mambo mengi ambayo ameendelea kuyafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnaweza mkaona miundombinu ya shule zilivyo sasa, sio miaka ile ambayo sisi tumesoma kule nyuma, ulikuwa hauwezi kutofautisha mlango na dirisha, vyote tu ulikuwa unaweza kupitia popote. Lakini kwa sasa vyumba vizuri vya kisasa vina mwanga, vina vioo, vina vigae. Kwa hiyo ni mazingira tulivu kabisa ambayo yanatuwezesha sasa kufundisha na watoto wale wanaojifunza basi wanajifunza kwa utulivu. Nitumie nafasi hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa hayo ya kuboresha miundombinu. Lakini si tu miundombinu, kwa sasa alitusikiliza muda fulani, akasikia kilio chetu kama Chama cha Walimu Tanzania. Tulihitaji wale wafanyakazi ama watumishi viongozi wa kada ya walimu ambao wanatumia masaa mengi kuliko kufanya kazi, wakiwemo wakuu wa shule, maafisa elimu kata na maafisa elimu wengine. Akawawekea posho ya madaraka ambayo kidogo hiyo nyongeza inawasaidia mawasiliano ili kuendesha taasisi zetu, taasisi hizi za kutolea elimu. Hilo tunampongeza sana. Lakini hajakomea hapo, bado alikubali kuendelea kutoa ruzuku kwenye shule zote hapa nchini. Kwa hiyo kutoa ruzuku, kuendeleza hilo kunawezesha uendeshaji wa shule kuwa na unafuu. Na unapokuwa na unafuu, hata sisi tunaotumika kama watumishi, na ninaongelea hapa mimi kama mwenyekiti Chama cha Walimu Tanzania wilaya Nyamagana, naongelea hususan kada ya walimu. Kama analeta ruzuku kwenye shule, inarahisisha sana kuziendesha zile shule, na sisi walimu kazi yetu inakuwa na wepesi kiasi chake. Tumuombe tu aendelee bila kusita kuangalia hilo, lakini pia akumbuke hawa walimu waliopo sasa wanafanya kazi katika mazingira magumu, mishahara haitoshi, kama ambavyo kauli mbiu yetu tumekwisha ipenyeza hii inayosema nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Tulikwisha weka ombi letu pia alifikirie la kitu kinaitwa teaching allowance, yani kuwepo na posho ya ufundishaji katikati ya mwezi kama tu inavyotumika kwenye sekta zingine, wakiwemo askari wanapewa kitu kinaitwa ration, na sisi tupewe ile teaching allowance. Itamboost mwalimu kwa sababu akipewa katikati hapo hata kama ni 200,000 300,000, itamsaidia sana kufanya kazi zake kwa ufanisi kwa siku zote za mwezi na bila kutetereka. Lakini bado ninasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan tangu ameingia amekuwa akitusikiliza sana.
Na alisikia, alitukuta tuna madeni makubwa, walimu wanadai, na sasa ameendelea kuyapunguza. Simaanishi ameisha, lakini anayapunguza. Tangu ameingia sasa na miaka 3, lakini amepunguza madai ya walimu zikiwemo arrears, wanaendelea kuhangaika na malipo mengine ya likizo, lakini alikuja akaruhusu madaraja kupandishwa. Pamoja na kwamba kuna walimu wengi sasa bado wana uhitaji, kwa sababu madaraja yalirundikana kule, wengi wanahitaji madaraja mseleleko hayo aliyokwisha tuahidi. Tunamwomba basi ifike wakati atoe maelekezo ili utekelezaji ukamilike wa haya madaraja mseleleko. Yakifanyika hayo, wafanyakazi wetu kwa maana ya walimu, kila mmoja atajisikia raha katika mazingira yake ya kazi na ataiona kazi ni ya muhimu, kwa sababu itakuwa inamnufaisha yeye mwenyewe. Lakini pamoja na hayo madaraja mseleleko, pia madeni mbalimbali yako, madeni ya likizo. Imefikia hatua walimu mpaka tunaingia kwa matapeli. Mtu tu anakupigia simu anakwambia wasiliana kwa namba hii ili niweze kukulipa wewe, sasa hivi unatakiwa kulipwa malipo yako, lakini yamekwama, tuma kiasi fulani. Huo wote utapeli utaisha endapo hayo pia tutayapunguza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais na vyombo vyake na watu wanaomsaidia waendelee kuliona ili wamalize madeni ya mwalimu, ili pia yasitumike katika mazingira hayo ya kutapeliwa. Wapo watu wengine ambao wala sio watumishi, sio nani, wakisha hisi tu kuna jambo mwalimu ana shida nalo, wanapitia humo kufanya utapeli wao. Lakini nitumie nafasi hii pia kusema rais wetu pamoja na mambo mengine aliyoyafanya, tunamuomba aendelee kubarikiwa kwa kuwajali watoto wa kike. Watoto wa kike tangu ameingia, amefika na akaona kwamba watoto wa kike tunahitaji kuwapa kipaumbele. Wapo wengine wanapata ujauzito wakiwa shuleni kwa namna mbalimbali, kubakwa, na wengine wanapata kwa kutojitambua, kwa sababu mtoto ni mtoto. Anapokuwa amepata ujauzito, yule wa kiume anakuwa yuko free, anaendelea na masomo. Lakini mama yetu Samia Suluhu Hassan alivyopata nafasi hiyo, yeye aliliona haraka sana na akapitisha utaratibu kwamba mwanafunzi anapopata ujauzito basi apewe nafasi ya kwenda kujifungua, na akisha kujifungua basi arudi. Ni lazima tukubaliane, dunia hii inabadilika, hatuwezi kukariri. Kwa mfano, kusema tu asiendelee na masomo hatumaanishi tunamkomoa tu yule mtoto aliyepata ujauzito, lakini na yule atakayemzaa, lakini na ukoo wake, na yeye mwenyewe makosa hajakomaa, bado ni mtoto, alihitaji apewe mawaidha mapema, lakini kama hakuyapata akapata ujauzito. Sisi tunampongeza sana rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu hilo kwenye mfumo wa elimu, ili wote waendelee kuipata elimu na tupunguze ujinga. Lakini pamoja na hayo bado tunaendelea kufanya tafiti sisi kama walimu kuona namna ya kumsaidia mtoto wa kiume pia. Tunao watoto wengi wa kiume mitaani ambao program maalum zikiandaliwa na wenyewe wakarudi katika utaratibu wa kusoma waliopo mitaani, tutapunguza majanga hapa nchini, na ndio kazi yetu sisi walimu. Kazi yetu kama Chama cha Walimu Tanzania CWT, sisi tunadili na kitu kinaitwa wajibu na haki. Tunaomba kumwahidi Mheshimiwa Rais, baada ya kupunguza, kwa sababu changamoto haziwezi kuisha, baada ya kupunguza changamoto zinazowahusu watumishi, wafanyakazi, hususan walimu, tunamwahidi uwajibikaji uliotukuka. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakieni Mei Mosi njema.